Mwanaume ukinipa hela nakupa mpaka figo, ni maneno ya Malaika, ambapo Malaika aliweza kujibu maswali hayo wakati alipoulizwa swali kama ikitokea project nyingine Harmonize akimhitaji kama anaweza kwenda wakafanya hiyo project. Malaika anasema ndio, mimi ninachozingatia ni pesa tu, yani nazingatia maokoto. Hata saizi wewe ukinitaka ni hela yako tu, kama maokoto yapo mezani nafanya, sina muda wa kusubiria. Yani una tatizo hata la figo, ukiweka pesa naweza nikakupa, nakupa figo ukiweka maokoto. Yani mwanaume akinipa hela basi naweza kumpa hata figo. Yani ikitokea wewe una tatizo lako la figo na ukaweka hela mezani, basi mimi nipo tayari kutolea figo. Malaika ambaye aliingia kwenye headline siku za hivi karibuni kutokana na zile headline zilizokuwa zinadai kwamba anatoka kimapenzi na Harmonize, safari aliweza kuweka wazi kwa kudai kwamba yeye mtu pekee ambaye anampenda ni yule ambaye anaweka pesa. Hata hivyo Harmonize kama atamhitaji kuweza kufanya kazi nyingine naye, basi kama atatoa hela, basi yeye yupo tayari kuweza kufanya kazi hiyo, kwa kuwa yeye anachozingatia ni pesa. Yani mradi tu pesa ipo, basi yeye ana uwezo hata kutoa figo, kwa kuwa anachozingatia ni pesa. Kwa mujibu wa Malaika anasema mwanaume ukinipa hela nakupa mpaka figo, yani figo yangu naweza nikaitoa nikakupa ili niweze kuchukua pesa, kwa kuwa kitu pekee ambacho nakizingatia ni pesa. Ikumbuke kwamba Malaika na Harmonize waliweza kuingia kwenye minong'ono ya watu baada ya wawili au kuweza kuonekana sehemu fulani wakiwa na kushare picha zao kwenye mtandao ya kijamii wakiwa wawili pamoja, huku wakiwa wamekaa mikao ya kimahaba, na ndipo wengi wakahusisha kwamba Malaika anatoka kimapenzi na Harmonize, lakini baadaye Malaika aliweza kukana kwamba yeye hatoki kimapenzi na Harmonize, yeye ana mpenzi wake mwingine tu, ila Harmonize wapo naye kikazi na yeye anachojali ni pesa. Yani mtu atakiwa na pesa, basi yeye yupo tayari kufanya naye kazi, na kama Harmonize atatoa tena pesa nyingine, basi ipo radhi aweze kufanya naye kazi nyingine na kama ilivyokuwa kazi zingine ambazo zilifanyika nyuma. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.